Mkubwa ndio, lakini akili umenielewa, mimi nimekuzidi, umenielewa?
Wewe umenizidi akili sehemu gani sasa?
Wewe ulitamba, oh bwana, yule mtoto kumng'oa mpaka uwe na hela. Tayari.
Minza, muuza karanga.
Ndio maana yake.
Unasema umemchinja?
Tayari.
Acha uongo wewe.
Yaani ndio maana nikakwambia hivi, sisi watu wafupi tuna akili. Mimi nikuulize swali. Niambie mtu gani mrefu duniani Yesu alishe kumwambia njoo ukale nikale chakula nyumbani kwako? Aya, Shimsabiti. Amna, yani ni Zakayo peke yake aliyeshuka kwenye mkuyu ya kupaswa tukale chakula nyumbani kwako. Kwa ule ukoo ndio mimi.
Naona utakuwa Zakayo, Zakayo huyo. Minza anataka mambo ya starehe, anataka mahera.
Taratibu tu, sijatumia nguvu kama unavyokula mlenda.
Eh.
Mlenda utumii nguvu.
Eh.
Kazi yako ni kuuzungusha, kwa sababu mlenda unakera kwa sababu ya usumbufu tu, kuupeleka huko unakuwa kama udenda.
Eh.
Nimekula kilaini. Mtoto kaingia kingi. Uongo mwingi, maneno machache ndio nilichokifanya mimi. Yule mtoto nikwambie kitu, mimi kwanza nimetumia akili 442. Umenielewa?
Eh.
Nimeingia na ndinga.
Sasa wewe una gari wewe?
Ile gari imekuja nikaambiwa nenda kaoshe. Alivyoondoka tu nikaitekenya. Napita nayo mtaani nikasikia mtoto nimemwona, nikatoa shingo tu pia kaniona. Mwenyewe kajileta. Oh, samahani na nini? Kaingia kingi.
Sasa unacheka unalia.
Hujapenda? Hujapenda?
Napenda ndio.
Sasa nimemwacha roji. Atajua yeye mwenyewe sasa kule kama mimi nimemtoroka, nimetumia akili, sijampa hela. Sasa sijajua kule anafulishwa ameshuka au yeye hapo ameajiriwa moja kwa moja. Alinichekesha mfanyakazi wa loji kaja, kuna time kachungulia akasema hii kwenye loji yetu leo wamefunga ungo. Nikamwambia sio ungo, shepu ile. Kaika shepu dirishani. Kanigeuzia shepu ile.
Sasa unacheka cheka nini mimi unanikera kweli bwana mimi.
Hujapenda.
Au nikuache hapa?
Nakunywa maji.
Hebu tuone ukiwa peke yako utacheka hivyo unacheka. Kama unacheka.
Njoo.
Unaenda wapi?
Habari za nyumbani?
Nyumbani ni salama lakini sio salama sana.
Kwa nini?
Mambo ni mvurugano. Mambo hayaeleweki vice versa. Yaani nimekuja kumshtaki, kuna mdada amevamia huu mtaa. Yaani chimaraya si chimaraya, yani kinapanga wanaume kama tofali za nyumba. Yaani imekuwa ni vurugu, ukipita kona hii ni yeye, ukipita kona hii ni yeye. Yaani kambeba baba chuse wangu kabisa, yani na yeye anamchukua. Hivi hivi, yani mimi ndani yani sina amani. Hata mtoto tumboni anacheza kwa shida kwa sababu nina stress.
Kwenu anaitwa nani huyu binti?
Kuna chibinti chimoja kinaitwa Minza, chinauza karanga, karanga na karanga. Chibinti ni chimaraya.
Minzo.
Minza. Chipo chibinti fulani cheupe hivi, yani mwili wake wote una ramani za nchi. Ramani ya Tanzania, Uganda, Kenya, Nigeria, sijui South Africa, Marekani, mpaka Uturuki. Mwili wote umejaa ramani.
Sasa yeye amemtumia
Yaani sijui chawi chile kinabeba wanaume, kinaolewa na huyu, kinaolewa si kile chimke cha nani? Simesha kielewa. Cha Baba Haji.
Baba Ajo.
Hey.
Baba Ajo kaoa kweni?
Ndo kaoa kile, kaoa heka heka, yaani yule mwanamke ana heka heka mtaani, heka heka za wanaume tu. Yaani vinguo vyenyewe anavyovaa shemeji, eti anaenda kuuza karanga. Hivi Mungu kamjalia vina nani kidogo, kidogo lakini hajanizidi. Yaani kidogo kwa mbali. Basi ndo anachipitisha mpaka kamkwapua na baba chuse wangu. Sasa hivi yani ndani mimi sina amani. Mpe nani circulation, yani ahame kabisa atoke, atatuletea gharika. Magonjwa ya tsunami yataporomoka hapa, tutashindwa kukaa kwa raha kwa kweli hapana. Imekuwa too much.
Anavaa nguo fupi yeye.
Si bora fupi.
Sijui nikikutana naye sijui itakuwaje yani.
Wa nini sasa ukutane naye yule, muite umpe nani circulation aondoke.
Sawa, suspension.
Aondoke.
Sawa sawa sawa.
Ni sawa.
Shemeji, asante bwana. Ndio ukubwa huo.
Sawa shemeji, lakini ulifanyie kazi. Mimi naenda ulifanyie kazi.
Sawa sawa. Sawa shemeji.
Sawa. Ubaki na majukumu mengi.
Jamani.
Ngombe na wito tu. Mtegemea ninge kikao hata kikiwa cha mwezi. Ndo katoka huyu. Ana mwilo.
Dada, samani mara moja nakuomba. Mambo.
Poa.
Biashara hiyo?
Eh, ni biashara. Nauza karanga.
Kwa hiyo unauza?
Eh, nauza karanga. Hii ni protini hii. Yaani ukila mafuta yanakuwa mengi mwilini. Yaani inakuwa tu kazi kwako sasa. Nikuonjeshe?
Nionjeshe kidogo.
Usijali. Nipo kwa ajili hiyo mimi.
Tamu.
Haya. Kwa nikuwekeza shilingi ngapi sasa?
Wala usiwe na haraka. Mimi ninapenda karanga tena mbichi zilizokuwa kama hivi. Mimi silagi hivi kidogo kidogo vya kuonjeshwa. Mimi nataka nikitafuna natafuna haswa. Nataka nitafune. Najitafunia mpaka namumunya. Ni karanga nazipenda sana. Kwa hiyo sasa kwa mfano nilikuwa nataka uniletee labda kwa jumla jumla hivi, labda nataka labda sanduku zima hivi uje nitereshee pale.
Yaani hapo ndo penyewe sasa. Yaani hapo umegusa. Hapo. Yaani mimi ndo kazi zangu hizo. Mambo ya delivery haya. Mimi ndo nafanya sasa. Yaani nakuletea hadi ghetto. Ni wewe tu na nguvu zako za miguu.
Basi safi. Mimi ndo napenda vitu kama hivyo.
Unataka saa ngapi?
Basi wewe nipe namba yako ya simu afu mimi nitajua.
Utaniambia? Haya. Ndo hivyo. Yaani mimi nauza vitu mbalimbali tu. Vitu vingi nauza. Si unajua tena mjini hapa. Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo tu. Hii hapa namba yangu.
Kwa hiyo muda wote nikupigie?
Muda wote nipigie tu.
Basi mimi nataka uniletee nyumbani.
Sawa.
Sawa.
Haina shida. Usiache kunipigia sasa eti.
Eh, nakupigia.
Haya.
Hapa naenda motoni.
Kombo.
Eh?
Wewe ni mjumbe msaidizi wangu mimi. Tuko hapa tunapambana kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, wananchi wanaishi kwa amani. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini kijijini watu wanalalamiko.
Ndio.
Na hata viongozi wakuu wetu wanataka kiongozi anayewajibiko.
Ndio.
Wasikilizi wananchi.
Eh.
Tumemsikia waziri?
Ndio.
Tusikilize kilio cha wananchi. Umenielewa?
Eh.
Siwezi mimi kuishi na mtu ambaye hata mimi kama mjumbe simfahamu. Ina maana kama ananikwepa mimi mjumbe simfahamu, ina maana hata uraia wake hauna uhakiko.
Ndio.
Umeona Kombo?
Eh.
Naomba ukamtafute Minza aje hapa. Anaandikishe male raia wa mjumbe fulani, ajiandikishe kwa mjumbe kuli, maji andikishe kwa mjumbe yule kuli, maji andikishe kwa mjumbe yule kuli. Mimi sitako. Mlete Minza. Analeta matukio mabayo. Alafu anakwepo kwepo. Huyu si mtu mzuri. Kwa nini ajifichificho? Leo anajifanya yupo kwa mjumbe fulani, kesho yuko kwa mjumbe fulani. Alafu kutambulike rasmi ajulikano na matukio yake yamekuwa mabaya. Mimi kwanza kumfahamu hata simfahamu. Madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo naomba kanikamatie Minza niletie hapa. Sawa Kombo?
Eh. Mapiano.
Kama ulivyoagisha bei. Bei mimi mambo yote iko tafanya vishuli mbwe.
Mbwendenga.
Eh?
Mbwendengo.
Mbwendengo eh?
Ndio.
Haya.
Umepaona eh?
Mm.
Eh.
Napaona ni pazuri.
Umepaelewa?
Mm.
Hapa ni sehemu tu kama vile pa kuwekea tu vitu vyangu vya kawaida kawaida tu.
Mm.
Vya wahudumu wengine kukaa kulala. Sio pa msingi sana.
Mm.
Eh.
Ah, kwa hiyo mimi ndo umenileta sehemu sio pa.
Yaani hapa nimekuleta kama vile uje upaangalie, upachague, upaone.
Mm. Mm.
Kama utapapenda sawa.
Ah, kwa matumizi yangu ya kawaida naona tu pananifaa.
Panakufaa eh?
Mm.
Sio hivyo kwa sababu hivi vitu ninavyo vingine.
Eh?
Viko sehemu nyingine nyingi tu huko ninavyo. Ninavyo kama sehemu kama timu ya mpira.
Eh.
Vingi vingi sana kwa sababu unajua mimi na hawa shirika la nyumba watu wangu wa karibu.
Mm.
Kwa hiyo katika hivi vitu vya kupewa pewa mazingira haya walikuwa wanatupia tu.
Ah. Mm. Sawa. Nikae?
F-sit.
Haya.
Na kama kitu kingine nilikuwa nataka nikwambie, mimi ninachokitaka ili unifurahishe ukiona mimi, yaani chochote kile ambacho kipo katika mwili wako wewe niachie tu mimi, yaani wewe kuwa free tu, niache mimi nifanye ninachokitaka juu yako. Kuwa free, afu utaona mimi jinsi gani nakutunuku kufanya hivyo vitu ninavyovitaka. Utaenjoy. Ila kitu ambacho sitaki na yani sikipendi. Hii ni serious, serious I'm talking. Kitu ambacho sikipendi, yani mimi sipendi bana ukiwa unaendelea kufanya hizi kibiashara biashara kichakalanga. Kinitia aibu.
Ah, sasa wewe kweli jamani, ukiongea mambo ya kuacha kuuza karanga hapo, yani kama vile unanipa wasiwasi. Kwa sababu gani? Biashara yangu sasa hivi imeshakuwa kubwa. Eh, unaona? Nimeanza mdogo mdogo, lakini sasa hivi nimekuwa, nimeimprove. Eh, nauza mpaka online, mpaka nchi za nje huko. Nafanya mpaka delivery popote pale natuma, hata nakupelekea. Sasa ukiniambia habari za kuacha kuuza karanga unanivuruga ubongo.
Unajua mimi sitaki kwamba eti tumekaa sehemu kila mtu akaanza, oh, angalia bana yuko na mwanamke wake lakini anasema karanga wewe. Kila mtu anasema karanga. Umeelewa? Hivyo vitu ndio sivitaki, vita draw. Alafu mimi sio level. Ya, mimi nitakufanyia kitu ambacho kila mtu akiona ajue yes, Mrs. fulani.
Ah, sawa, kama utanifanyia kampango, mimi sina shida yoyote.
Achana nayo kuuza biashara ya nani. Haina haja ya kumuongezea misondo wakati sio miso. Achana naye hivyo vitu vingine.
Ah, sawa.
Basi kama ni hivyo, hapa nafikiri ushapaona. Sasa nilikuwa nataka uende ukapaone na kwa Mkapa kidogo.
Kwa Benjamin Mkapa, Lupaso, machinjioni yani.
Stadium.
Wanakuaga watokagi watu hapo.
Labda kwenye nani klabu bingwa huko ndo nani, lakini kwenye ligi wanatoka wengi.
Bwana mjumbe, kama nilivyokuelekeza. Mimi tabia za Kidi zimeshanichosha. Kwa hiyo ninachotaka tu hapa tumalizane na nipatie pesa yangu. Kwa sababu kwanza ameniuzia simu mbovu. Na sio mimi tu. Kuna watu kibao huko mtaani wanalalamika kuhusiana na huyu bwana. Huyu ni tapeli. Watu wengi wamepangisha kwenye maporomoko. Tena kama kipindi cha kiangazi amepangisha sehemu watu ambao ni nzuri kabisa, lakini ikifika masika mafuriko yote ndani. Watu hapa mtaani hawampendi huyu bwana kutokana na tabia zake. Huyu ni tapeli mmoja mkubwa sana.
Kido, wewe ulimpangishi mtu hadi makaburini, uongo?
Kwani mtu akifa anaenda kukaa wapi? Si lazima aende makaburini.
Ndio wewe mtangulizi.
Ni haki yake.
Yeye alikwambia nataka kupangi chumba makaburini. Una wazimu. Muoni kama Lucky Dube, lakini Lucky Dube wewe ulistahili kupigwa na manato. So bastolo. Unaniendesha sana mimi Kide. Kide unaniendesha, yani unaniendesha. Mimi naonekana natembea na boxer, japokuwa nimevaa suruali. Unaacha mambo gani Kido? Eh? Yaani wewe vituku vituku na nini, unaenda vitu unamfanyia vitu. Mimi nakujua. Huyu anaongea kama nalipito tu kumbukumbu la Torati.
Haya, ongea, unaulizwa.
Simu yako shilingi ngapi?
200,000.
Kabla sijaingia mambo ya serikali kuandika risiti na nino, naomba mpatie 200,000. Toa 300,000 kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kukaa kikao cha kijingo.
Sasa 100,000 ya nini?
50 kule 50 yangu mimi.
Sasa mimi nalipaje 300,000?
50 muhuri.
Ngoja nikwambie, tuongee ukweli mjumbe, tuongee ukweli.
Ndio.
Wewe unataka hiyo hela nimpe huyu au nikamuite Farida? Sababu Farida yupo. Na mimi nimekutongozea, niseme mbele za watu nimekutongozea Farida. Wewe unapenda watoto wa watu.
Sasa wewe anahusiana na nini hayo ya huko? Hapa tumekuja kwa ajili ya kesi yangu mimi na wewe ya kunipa pesa yangu kwa sababu umeniuzia simu mbovu.
Wewe mjumbe.
Mimi ndio nimekuita kwa mjumbe sasa.
Sasa unyamaze, mimi naongea na huyu.
Sasa usinijibu hivyo.
Na wewe usinijibu hivyo.
Wewe mimi nakudai unajua.
Wewe bwana wewe.
Kide sikiza.
Umeona mjumbe zalo zake, umeona?
Wewe bwana wewe. Wewe bwana wewe.
Kide sikiza, Kide.
Ananipandisha sauti wakati mimi ninamdai pesa yangu.
Kilanga. Kilanga.
Msikize mjumbe anachokizungumza.
Sikiza kilango. Kide unijui? Unijui Kide?
Nakujua.
Huyu unamdai shilingi ngapi?
Mimi utapeli namdai 200,000 tu.
Tukubaliane, nikitoa 300,000 yule mwanamke niliyokutongozea kule mjumbe nimwambie wewe muuni.
Basi ina maana gani kuzungumza Kilangalo?
Naam.
Ina maana gani kuongea vitu kama hivi na?
Huko ni kukushushia heshima.
Ana adabu Chidi.
Angalia kauli za kuzungumza bwana.
Chidi safari na kufungo.
Mimi unanifunga?
Kesi ya huyu na kufungo. Wewe ulinitongoza yule, ulinitongoza mimi, si nilikulipo.
Farida.
Farida yuko wapi sasa hivi yule?
Yupo. Sasa tuongee kwanza. Yule yupo Farida, tunafanyaje?
Wewe bwana wewe acha mambo ya faida. Mimi nataka pesa yangu. Mjumbe mwelekeze huyo. Hapa mjumbe kashazungumza.
Sikilize, sikilize, sikilize Kilangala. Wewe sikilize, hela yako hiyo, wewe unambambakiza huyu. Ngoja mimi nitakupa
Mjumbe namba mgiza kati namdai hela huyu.
Wewe unidai.
50,000, mimi nitakupa 50,000.
50,000 kwenye 200,000 nimetafuta kwa jasho mpaka nakuja kumpa huyu nimadunduza kama kikoba.
Wewe umefunga genge.
Bali mimi nitafuta pesa yangu kwa shida nikampa 200,000 akanipa simu mbovu.
Ndiyo kwa shida.
Sasa simu, kuna simu ya 200,000 mkononi. Yupo.
Kwa ojawa.
Yupo.
Amchukua kwa faida.
Namchukua.
Mjumbe, mbona anashindwa kuelewa? Oh, Kidi.
Wewe.
Anipatie pesa yangu huyu, sisi tunampata atanisumbua huyu.
Kilangaso.
Wewe Kidi.
Kwani kwenu?
Sasa mjumbe hapo ni kama rushwa.
Rushwa nini?
Sasa anaenda kuletea mwanamke kwa ajili ya kesi yangu ishe.
Mimi najua hujaumia wewe, ila sema wewe ulikuwa unamchagizia tu huyu. Nenda zako.
Mimi sawa. Naona kesi imekushinda, mimi nitaenda mbele.
Nenda. Sawa, nende mbele, nende katafute.
Na nitafikisha taarifa zako.
Sawa, nende kapeleke huko sasa. Na mimi nitakuloga. Mimi mganga lakini mchawi.
Ah, wewe kuniloga uwezi. Mimi mwenyewe mtoto wa Sumbawanga.
Siwezo. Hapa yenyewe ulipo sijakulogi, shati limekunjamana utafikiri limeliwa na ng'ombe.
Sasa vinahusiana vipi na deni langu maana nataka nipate pesa yangu kwa wakati?
Sasa wewe ni kama ndugu zako hawajazoa mavi.
Sasa wewe huwezi kunitupia maneno hivyo mjumbe.
Wewe Kilangala nende bwana, wewe Kilangala anaribia mimi namtaka Farido, namtaka Farido. Huyu Kilangala nini hela yenyewe hana, anataka msingi apate. Apate mimi chele kumpata Farido. Mijino kama mijiti bwana, kichwa ka ugali. Kilangala mijino kama mijiti, mjinga wewe.
Oh. Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana. Chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika enguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na